Kocha ashakataa huo mfumo wako wa drop ball. Mpira unaokuwa chini zinagongwa draft, mtu anakuja kukufunga. Na linapokuja swala hilo kwetu hatulipendi. Lakini angalia Simba tunashinda magoli gani? Rebound, set pieces au corner au drop ball. Magoli yale ya movement tu amechukua mwalimu sukampa nani aliseti au hamna sasa hivi. Sasa ukikutana na mabeki imara, tulia, tulia. Ukikutana na mabeki imara kama wa Yanga, hawatoi hayo makosa, kwa ni lazima tuadhibiwe. Na ndio maana mimi narudi kwenye kanuni ya 9, unaijua mabadiliko ya uwanja.
Sijaifahamu hiyo inasemaje?
Tuirudie Ally Kamwe.
Inasemaje?
Hairuhusiwi msemaji kutoa taarifa.
Kwa hiyo mshikilia hapo tusiende Zanzibar.
Hapo hapo tung'ang'anie. Nani anataka kuzalilika? Wewe utaangalia leo mpira utakaochezwa saa 1 utasema tusiende. Wewe mwenyewe mwambie tutakili jamani. Kwa huu mpira nauona hapa saa 1 dhidi ya Dodoma tusiende.
Yuko mshambuliaji kinara pale Selemani Mwalimu.
Sawa, mchukue Selemani Mwalimu afu mchukue Depu. Afu angalie tofauti ya hizo quality, wewe mwenyewe utanielewa ninachokimaanisha.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala anaendelea kuonyesha quality yake.
Na hicho ndio kinachoniumiza. Shabalala kwa nini afunge afu atukatie maono? Anatutambia. Shabalala akafunga afu acheza kama Neo Maema hivi hivi hivi. Shabalala amecheza Simba. Unaweza kutafuta Shabalala msimu mzima afunge. Lakini kaja Yanga anafunga, anatukomoa Shabalala, tujute yeye kuondoka. Na Shabalala nimesikia hadi dabi akipenda shangilia goli nilikuwa pale karibu. Akaniambia Mchome bado dabi. Shabalala akaniambia.
Na tuliona uko naye karibu pale.
Mimi ndo naingia na kuta Shabalala akafunga, niko pale karibu yake anashangilia. Akaniambia Mchome bado dabi.
Ukamwambia.
Niliumia.
Ulishika kichwa.
Niliumia, leo iliniuma. Shabalala anatupania. Shabalala anatupania.
Kwa kazi unayo.
Kazi tunao na Shabalala mpya, kazaliwa upya. Mimi niwaambie tu kitu kimoja ndugu zangu. Msimamo wangu naondoka nao ni ule ule dabi, tusepe.
Dabi bwana, shukrani.
Tusepe pamoja sana.
Mashindano yanapoendelea ligi inapoendelea kuchachamka ndio Yanga anazidi kubadilika. Si unanielewa? Kwa staili hii nawaelewa watu wanapokuwa wanapakataa Zanzibar. Guantanamo Bay, yani hapa tupo KMC sio Guantanamo Bay. Mambo ndo kama unavyoyaona. Watu wamekasirika kweli kweli. Haya tukienda huko Guantanamo Bay, Jadu. Ndio paa tunaingia Guantanamo Bay tarehe 1 inaingia paa inakuwaje?
Bwana mwanao kafunga leo yule pale.
Ashe, bonge la goli rafiki yangu, ndio maana unaambiwaje? Yaani unapokuwa na kikosi kipana, sawa, unabidi wachezaji vijana kama wale uwape nafasi. Wachezaji vijana kama wale unawafundisha kwamba taratibu mnaingia kwenye kikosi. Hamtumii pupa, hatutumii kuwajaza majina makubwa, tunawaacha kwa nafasi yao kwa muda wao. Si umeona leo Shiani kaingia kafunga goli zuri kabisa.
Baraka, mara baada ya mchezo wa Namungo, mashabiki wa Yanga walionekana kuwa na wasiwasi na kocha. Baada ya mechi hii, pengine wana lipi la kumwambia kocha?
Ndio maana nakwambiaje? Yaani kwa Yanga unavyoiona inavyocheza, Yanga wanacheza kulingana na siku zinavyoenda. Sijui Yanga kila siku wanabadilika. Yaani unavyomuona Yanga kila siku anabadilika na anakupa kitu cha tofauti. Si umeona? Yaani wewe unaweza ukamuongelea kocha, lakini hebu angalia leo Young Africa ilivyokuwa inacheza. Unaweza ukaongea dauti yote kuhusiana na kocha? Hapana. Maana yake nini? Sisi tunacheza kulingana na mechi. Mechi ya Namungo inajulikana kule ni mbali kwanza kiusafiri, panajulikana wachezaji wanapata mauchovu, inajulikana Namungo anakamia na wanafanya vitu vingi sana vya ajabu nje ya uwanja. Kwa hiyo ni lazima mechi iwe na mazingira fulani yasiyoeleweka. Lakini unamkuta Yanga KMC kwenye uwanja wake wa nyumbani. Huyu ni JKT, timu ambayo anazoea kutukamia kweli kweli, timu ambayo alifika muda Marcel Bwire ametuvaa kichwani, anatuona kama anatuweza. Lakini hebu ashumu leo kilichomkuta ni aibu, ni udhalilishaji.
Kituo kinachofuata dhidi ya Simba, pengine una taarifa gani ya kumwambia?
Hizi ni salamu. Sasa wewe kama tarehe 1 nina mechi na Simba leo namshona mtu goli 5. Wewe huoni kama salamu hizi?
Na kila mechi ukifuatilia statistics zinasema kila mechi inapoelekea kwenye dabi, Young Africans mchezo moja nyuma akishinda zaidi ya goli 4, kinachofuata ni goli 2 na zaidi.
Sasa mtu anayeshinda goli zaidi ya 4 au 5, mechi inayofuata anaenda kucheza kweli akose kufunga goli hata 2? Yaani angalia tu kwa hesabu za kawaida. Mtu ana mechi iliyopita ameshinda goli 5. Mechi inayofuata kweli acheze bila kupata goli? JKT ndio moja ya timu yenye safu ya ulinzi nzuri, lakini wameruhusu chuma 5 mbele ya Young Africans. Chuma 5. Umemwona Depu, what a striker. Anapiga heda kama anapiga na mguu. Umemwona Prince Dube. Sasa leo ndo mtaelewa kwa nini Young Africans tunamng'ang'ania Prince Dube na kwa nini tunampenda Prince Dube.
Alichokifanya Shabalala kinamaanisha nini baada ya kufunga goli? Ile style.
Ni top experienced player. Yaani maana yake kwamba mimi ni player wa level za juu kabisa kwenye nchi hii ya Tanzania. Na kweli anakidhihirisha. Anapiga goli la ufunguzi na goli la umakini, goli zuri, goli tamu, na Yanga inaenda kushinda magoli 5.
Pengine kwa majirani hii huenda ikawa salamu hii.
Sio huenda.
Hii ni salamu, sio masema wao timu yao imekamilika bwana. Sio sema timu yao nzuri, si mpaka wanatuma watu wa propaganda bwana waanzishe propaganda za kututoa michezoni. Sasa sisi baada ya kutoka mchezoni tunamshona mtu 5.
Wenyewe wanasema wamejipata sasa hivi.
Wamejipata. Sasa wewe umejipata, mwenzako kajipata kabisa. Yaani wewe umejipata, mwenzako ana goli 5. Wewe uliojipata umeshinda ngapi leo?
Wana mchezo wao baadaye.
Lini?
Baadaye saa 1
Baadaye akishinda 5 niite mbwa niko makumbusho pale.
Akishinda?
5 niite mbwa niko makumbusho na nabweka.
Bana, mara pa kwenye dabi akashinda.
Dabi ipi?
Dabi hiyo ya
ya Jumamosi.
Hii ambayo hawaitaki. Wewe unasema mara papo akashinda wenzako dabi hawaitaki.
hawaitaki tena.
Sasa wewe unazungumzia dabi gani labda?
Kati wao dabi wanasema wanaelekea huko.
Wana?
Wanaelekea.
Karibuni tumeanza na 5 leo inshallah Mwenyezi Mungu ni mwema, sasa zikawa 6, 7, 8, 9 mpaka 20.
Vipi pengine labda wakipata matokeo haiwezi kawa surprise upande wenu.
Hawezi kupata matokeo, sio pengine labda. Simba kupata matokeo mbele ya Yanga hawezi. Yaani hawezi. Kinachomfunga Simba na sikiliza, kinachomfunga Simba ni standard na quality ya Young Africans, sio bahati nasibu wala sio ndorute.
Baraka football.
Ni quality ndio inaomwamulia. Mimi nina Prince Dube wa moto namna hii ambaye sasa hivi anaonesha anaitaka dabi. Sawa, na Depo ambaye kila mechi sasa hivi ana uwiano wa mechi 4.
Kocha ashakataa huo mfumo wako wa drop ball. Mpira unaokuwa chini zinagongwa draft, mtu anakuja kukufunga. Na linapokuja swala hilo kwetu hatulipendi. Lakini angalia Simba tunashinda magoli gani? Rebound, set pieces au corner au drop ball. Magoli yale ya movement tu amechukua mwalimu sukampa nani aliseti au hamna sasa hivi. Sasa ukikutana na mabeki imara, tulia, tulia. Ukikutana na mabeki imara kama wa Yanga, hawatoi hayo makosa. Kwa ni lazima tuadhibiwe. Na ndio maana mimi narudi kwenye kanuni ya 9, unaijua mabadiliko ya uwanja.
Mimi sijaifahamu hiyo inasemaje?
Tuirudie, alikawa hairuhusiwi msemaji kutoa taarifa.
Inasemaje hiyo? Kwa hiyo mshikilie hapo tusiende Zanzibar.
Hapo hapo tung'ang'anie. Nani anataka kuzalilika? Wewe utaangalia leo mpira utakaochezwa saa 1 utasema tusiende. Wewe mwenyewe mwambie tutakili jamani, kwa huu mpira nauona hapa saa 1 dhidi ya Dodoma tusiende.
Yuko mshambuliaji kinara pale Selemani Mwalimu.
Sawa, mchukue Selemani Mwalimu afu mchukue Depo. Afu angalie tofauti ya hizo quality, wewe mwenyewe utanielewa ninachokimaanisha.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala anaendelea kuonyesha quality yake.
Na hicho ndio kinachoniumiza. Shabalala kwa nini afunge afu atukatie mauno? Anatutambia. Shabalala akafunga afu acheza kama Neo Maema hivi hivi hivi. Shabalala amecheza Simba. Unaweza kutafuta Shabalala msimu mzima afunge. Lakini kaja Yanga anafunga, anatukomoa Shabalala, tujute yeye kuondoka. Na Shabalala nimesikia hadi dabi akipenda shangilia goli nilikuwa pale karibu. Akaniambia MCHOME bado dabi. Shabalala akaniambia.
Na niliona uko naye karibu pale.
Mimi ndo naingia na kuta Shabalala akafunga, niko pale karibu yake anashangilia. Akaniambia MCHOME bado dabi.
Ukamwambia.
Niliumia.
Ulishika kichwa.
Niliumia, leo iliniuma. Shabalala anatupania. Shabalala anatupania.
Kwa kazi mnayo.
Kazi tunao na Shabalala mpya, kazaliwa upya. Mimi niwaambie tu kitu kimoja ndugu zangu. Msimamo wangu naondoka nao ni ule ule dabi, tusepe.
Dabi?
Tusepe pamoja sana.
Bwana, shukrani.